Karibu tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemwandikia barua Rais William Samoei Ruto kukomesha kampuni kadhaa nchini zinazobadilisha kandarasi za kudumu za wafanyakazi kuwa kandarasi za vibarua. Atwoli anashikilia kuwa hatua hii, mbali na kudhulumu wafanyakazi hao, pia inainyima serikali asilimia 40 ya mapato ambayo ingepata kutoka kwa wafanyakazi wa kudumu nchini.
We have equally written to His Excellency the President, alerting him on precarious employment, particularly outsourcing. Outsourced people. Most companies are converting their employees into casuals without contracts. And this will deny government revenue. About 40% of our total revenue is lost through precarious employment. People being converted from permanency or people with good contracts between themselves and their employers being turned into casualization and outsourced people. Companies would ask their supervisors to form their own companies for purposes of outsourcing those people who are former employees of the same companies. This is very dangerous trend that our employers are trying to introduce.